Tukitoka hapo tuingie katika masala ya usul sasa. Manake tulitiwa madhambini, kisha tukaja tukatiwa kwenye kufuru haswa. Sasa tutakuonyesha kwenye madhambi, tumeonyesha kwamba ikiwa sisi madhambi yetu ni bid'a, hata kule tuna mashekhe ambao wana nini? Wana bid'a, japokuwa ndugu zetu hawako tayari kukubali waseme kwamba zile nini, lakini wao wenyewe kwa wenyewe wameambiana na tumeyaona maneno yao. Kwa hiyo kama tuna madhambi katika hili na wao wana madhambi. Lakini tuje sasa, kuna baadhi ya mambo sisi tumeambiwa ni makafiri katika mambo hayo. Je, haya ambayo kwamba tumeitwa nayo makafiri pia yako kule ama hakuna? Ndio haya tunataka kuyazungumza sasa. Wametofautiana wanavyoni wa Kiwahabi kuhusu dhillullah, kivuli cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna hadithi ile maarufu, sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, illa kivuli cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Mungu ana kivuli? Mungu ana kivuli? Ikiwa Mtume Muhammad hana kivuli, Mwenyezi Mungu atakuwa na kivuli? Na wataalamu wakatuambia, mwajua kwa nini Mtume Muhammad hana kivuli? Mtume Muhammad hana kivuli kwa sababu yeye yuang'ara kushinda jua. Yeye mwenyewe yuang'ara kushinda jua. Ila Mwenyezi Mungu kulingana na Mawahabi ana kivuli kwa sababu yeye hang'ari kushinda jua. Jua liko zaidi ya Mungu. Ndio tafsiri yake. Katika Majmuu Fatawa ya Bin Baz, yeye athibitisha kama kawaida yao, akatwambia lillahi dhillun yaliqu bijalalihi, lillahi dhillun yaliqu bijalalihi. Ajabu ni kwamba mkisoma katika asmaa hizi wa sifati, pelelezeni sana, mtakwenda kuona lazima wakiitaja ile sifa huwa waweke namna kama ya tanzihi pale kumtakasa Mwenyezi Mungu. Yaani kama kwamba wao wenyewe pia wakati wampa Mwenyezi Mungu ile sifa, wao wenyewe walikuwa babaika, kweli liko hili. Sasa wanalijaribia kulitafutia namna ya kufanya nini, ya kulitengeneza. Mungu ana kivuli, lakini jamaa si kama kile chenu kinachotanda hapa, chake kiko kama hivyo, lakini kinachoendeana na ule utukufu wake. Wakwambia Mungu ana mkono, kwamba Mungu ana mkono lakini si kama mkono wa viumbe, lakini si kama mkono wa viumbe. Sisi kiasli twakataa kamwe kama Mungu ana nini. Yaani tatizo sio Mwenyezi Mungu mkono wake kufanana na viumbe ndio itakuwa tatizo kwake yeye, kule kuwa na mkono. Nyinyi kama kwamba mwatuambia nyinyi mwatudhania vibaya, mwaona tukisema Mungu ana mkono huwa ana mkono kama wetu sisi viumbe. Hana mkono kama wa viumbe. La, sisi hatujasema hivyo. Sisi hatukusema Mungu ana mkono kama wa viumbe. Sisi tumesema Mungu hana mkono kabisa. Kwani wachilia mbali Mwenyezi Mungu, mimi nina mkono, sina mkono? Mkono wangu uko sawa na mbwa? Mkono wangu sawa sawa na mbwa. Ikiwa kwangu mimi upungufu ukuwa na mkono, niondoshe mkono kabisa. Masala ya kutofanana, hata viumbe wenyewe mikono yao haifanyi nini? Haifanani. Hata binadamu sisi, mimi sahi na Ustaz Salman hapa, njoo utuangalie mikono yetu. Mkono wake una nywele nyingi ule, mkono wangu kipara. Wake ni mnene, wangu ni mrefu, labda wake ni mfupi. Hata ile mikono ya binadamu. Kwa hiyo sisi hatutaki Mungu apewe mikono. Masala ya kufananisha mwenda mbali, hata huko hatujafika. Ilikuwa mjadala kwanza tukae anao mkono hana mkono, kisha tukishapata anao, sasa tuulizane ukoje? Ndio hapo tuambie la yushbihu aidi almakhluqin, si ndio? Haufanani na mikono ya wale viumbe wengine. Basi ametuambia lillahi dhillun, Mungu ana nini?
Ana kivuli, lakini na yeye ameona cha moto. Bwana Albani amezungumza maneno mazito juu ya huyu ndugu yake, na ni shekhi mwenzake na ni madhhab pamoja. Bwana Albani katika Uthaymin, Albani pia ametilia nguvu katika hilo hilo, lakini Uthaymin ndio alizungumza hayo maneno. Bwana Uthaymin asema katika sherehe ya Riyadhus Salihin, nafikiri mmeandika, tumeitaja, adhillu alwaridu fil hadith, kivuli kilichokuja katika hadithi ya Mtume, illa dhilluhu huwa dhillun yakhluquhu Allahu yawm alqiyama, si kivuli kwamba Mungu anasimama mahali kisha kivuli chake kikafanya nini, kikajitenga pale kando, bali ni Mungu atatengeneza yeye mwenyewe, yeye ndio muumbaji. Kwa hiyo ataumba kivuli haswa, kisha ndio awaekee wale watu saba. Walaisa almuradu dhilla nafsihi jalla wa ala, na sio mapendeleo kwamba kivuli kilichoko pale chake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaeleza na sababu, akasema fatakunu shamsu fawqahu, anayeamini hivi kwamba kivuli kilichoko pale cha Mungu, basi litakuwa jua liko juu ya Mwenyezi Mungu, wa huwa bainaha wa baina alkhalqi, na yeye Mwenyezi Mungu katikati baina ya jua na baina ya nani, ya viumbe. Wa man fahima hadha alfahm, na yoyote anayefahamu fahamu hii ya kwamba Mungu ana kivuli, fahuwa balidun abladu min alhimar. Nendeni katika sherehe ya Riyadhu Salihin, fahuwa balidun, huyu ni pite, tena pite mbaya afadhali punda. Pite mbaya afadhali nani? Afadhali punda. Kwa hiyo wao wenyewe kwa wao wenyewe tena wameregeshana katika mambo ambayo kwamba ilikuwa sitaonekana tukiawili zile aya, hupigiwa fujo, wewe wakosea katika asma wa sifat, huna tauhidi hiyo, tauhidi hii wewe haribu, wewe huna tauhidi ya tatu. Lakini kumbe hata baadhi ya mashaikh wao tauhidi hii hawana.